Uchaguzi tumemaliza. Tumemaliza uchaguzi kwa sababu wapinzani wetu huko waliko wanapapalika, na juzi wamefanya mkutano mitaa ya katikati hapo, mgombea kaja kachoka, kaweka stuli, wamekuja na kile kispika cha kutangazia cha kuuzia sumu ya panya, eti wanatuomba kura wananchi. Sasa kuna chama hapo? Abudi noma si noma. Ona mambo ya CCM, watu mmetulia, wasomi Kihonda Magorofani, mna vibe kubwa. Kuna kata ukienda lazima uangalie unakwenda kuzungumza na nani. Wajanja wote na mji wote wa Morogoro sasa hivi umehamia Kihonda Magorofani. Magorofani hoye! Na NDWATA tunataka tuuchangamshe mji. Utakuja kuzungumza masuala mengi ya barabara hapa pamoja na kero zingine, lakini usisahau hiyo, unaweza ukaisahau. Waambie tunapiga taa kutoka pale tulipoishia ipo ipo mpaka hapo mwisho kwenye kona kuelekea Dodoma. Nani kama CCM? Tunataka kina mama usiku wauze mboga mboga, wauze mahindi, kina baba wanywe kahawa, vijana tupige stori, bodaboda wafanye kazi. Magorofani sasa ni mjini. Nani kama Mama Samia?
Mimi ni mkazi mwenzenu pembeni ya shule ya primary pale kwa Shangwe Matengo. Nakuja nalala sana huko. Mtupe kaka yetu.
Magorofani mna madiwani wengi. Karibu tafadhali.
CCM oye! NDWATA oye! Mama Samia oye! Abudi oye! Kwa majina anaitwa Abasi Mkali, mgombea udiwani kata Mafisa. Hapa vipi? Tupeni NDWATA tukafanya naye kazi, madiwani vijana hawa. Asante.
Naona mambo hayo. Haya, twende twende. KP.
CCM oye! Uchungu wa mwana. Jamani, kwa majina mimi naitwa Salum Kipira, diwani kutoka kata ya Kinguluwila. Mpeni kura nyingi Mheshimiwa NDWATA jamani, na Mama Samia na Mheshimiwa Abudi. Karibuni Kinguluwila.
Huyu Kipila Alhaji mtarajiwa. Karibu bwana.
CCM oye! CCM safi! Kwa majina anaitwa Jumanne Habibu Mkali, diwani mwenye chuo kikuu cha kilimo duniani, natokea kata ya Magadu. Karibuni sana Magadu.
Huyu anaitwa Kabila, jitu la msituni. CCM oye! Jamani, raha sio raha. Sasa natamka rasmi kwa heshima na taadhima, NDWATA leo na kutawaza ndiye diwani wetu, na Mungu akakubariki. Haleluya! Twende una shingo, tunakemea nguvu zote na hila za shetani, utakuwa diwani hapa. Nimekubariki. CCM oye! CCM safi! Jua tumemaliza. Una la kuongeza?
CCM oye! La mwisho jamani, mimi niwashukuruni sana kwa kujitoa kwenu. Na mimi nilikuwa na mambo mengi sana ya kufanya. Ndugu yangu hapa timu yake Yanga, lakini kaacha shughuli ya Yanga kaja hapa, anajua mimi ni Simba. Lakini nawashukuruni sana, tuendelee kushirikiana, lakini hakuna chama kizuri kama Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Niseme nisiseme? Kuna wapinzani wanatutukana, lakini mimi ndo mganga wao. Simesikia majina yangu yale? Na kuna wengine nimewapiga chale.
Naitwa Rose Agostino Kazimili, ni mwenyekiti wa Seneti mkoa wa Morogoro kwa upande wa vyuo na vyuo vikuu. Sisi hapa leo tumezindua kampeni katika kata yetu ya Kihonda Magorofani, na pia tumeweza kumsikiliza vizuri sana mgombea wetu wa udiwani katika kata yetu. Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba sisi vijana wa mkoa wa Morogoro wote wana vyuo na wote ambao ni wakazi wa hapa Kihonda Magorofani.
Pamoja na wananchi kwa ujumla, tunaenda kumsapoti injinia wetu, tunaenda kumsapoti diwani wetu, maana tunaamini ni kijana ambaye anafanya kazi pasipo maneno, anafanya kazi akiwa analinda ilani ya Chama cha Mapinduzi, na pia vile vile ni mtu ambaye anajua nini ambacho kimeongelewa kwenye chama na namna gani kitekelezwe. Ni mtu ambaye hana makundi, ni mtu ambaye anatengeneza chama na sio kukibomoa. Hivyo basi tuna imani kwamba katika siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 tunaenda kutiki kwa diwani wetu, tunaenda kutiki kwa rais wetu pamoja na kwa mbunge wetu vile vile. Hivyo nipende pia kuambia watu wengine wa Kihonda Magorofani kwamba tusisite, tuweze kuja kumchagua, tuweze kuja kupiga kura kwa mheshimiwa diwani wetu Hamisi.
Jina naitwa Elizabeth Silayo, ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kihonda Magorofani. Niseme tu kwamba Hamisi atapita kwa kishindo. Kwanza kwa sababu kwa kazi alizozifanya za Chama cha Mapinduzi, amejenga zahanati ambayo diwani aliondoka aliachia boma, akaijenga, akaimaliza, akaendeleza, na sasa hivi ile zahanati inafanya kazi. Ameongeza shule, kulikuwa na shule ya msingi Kihonda Magorofani ambao wanafunzi walikuwa na banana sana. Yaani kuingia madarakani mwaka 2020 alitafuta kiwanja akahamisha ile shule. Kwa hiyo kawa na shule mbili kupunguza na wanafunzi walikuwa wanagawana. Amejenga shule ya sekondari, amechimba kisima cha maji shule ya msingi Kihonda Magorofani. Ameongeza matundu ya maji, matundu ya choo shule ya msingi ya Kihonda Magorofani. Amechimba kisima shule ya sekondari Kihonda Sekondari. Amefanya mambo mengi makubwa, na niwahakikishie kwamba Hamisi atapita kwa kishindo na kwa kura nyingi sana, hatuna mashaka. Yuko vizuri, amefanya maendeleo mengi ambayo tunayaona sisi wenyewe kwa macho yetu. Kwa kweli ni kijana mdogo, lakini amefanya maendeleo makubwa. Hivyo vyote ambavyo amevitaja kwamba atavifanya, kwamba tuna uhakika 100% kwamba atavifanya tena kwa hiyo miaka 5 ambayo tutakaenda kumchagua tena kuwa diwani wetu. Na kuhusu makaravati ni kwamba ameshaandaa kwamba sehemu za kupita maji kwamba atazikarabati kwa hiyo miaka 5, hatuna wasiwasi naye, ni kijana mchapakazi wa kata Kihonda Magorofani.
Kwa kifupi, Hamisi ni diwani ambaye anafaa. Kwanza kabisa ni msomi, ana utu, ni mtu ambaye anajielewa, anapenda watu na anapenda maendeleo. Kwa kifupi, ni mtu ambaye anafiti katika nafasi hii ya udiwani. Vitu ambavyo vitapa imani wananchi wake zaidi ni kama alivyokuwa mwenyewe anazungumza kuhusu barabara za lami ziwepo, kuwe na barabara za lami vizuri, aboreshe vituo vya afya. Mimi nadhani pointi hizo zitamfanya hata miaka mingine akigombea basi asiwe na mpinzani mwingine kwenda kuchukua nafasi yake.